Kwamba familia kadhaa kutoka kaunti ya Kisii zinaendelea kuhangaika kuhusu marehemu wapendwa wao ambao wamesalia ndani ya makafani ya hospitali ya rufaa ya Kisii kutokana na mizozo ya mashamba. Kufikia sasa miili 21 inaendelea kuhifadhiwa kwenye makafani hiyo kutokana na mizozo hiyo.
Hapa ni katika kijiji cha Bogeka, maeneo ya Mosocho, Kitutu Chache Kusini, kaunti ya Kisii. Hapa tunakutana na familia ya James Omai ikiendelea na mipango ya mazishi ya jamaa yao Jacqueline Kwamboka. Hata hivyo, mazishi hayawezi kufanyika kutokana na mzozo wa shamba baina ya familia hii na dayosisi ya Kanisa Katoliki.
Watu wetu wakifa mnatuletea maneno. Sasa hapa tuko namna gani? Si mtuelezee vizuri.
Mzozo huo wa shamba umesababisha mwili wa mpendwa wao kusalia katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Kisii kwa mwezi wa pili sasa.
Mkiangalia katika mji, sisi ni maskini wayaye, hatujiwezi. Kama tungejiweza tungeenda kotini, lakini sasa hatujiwezi. Na wao wanasema mashamba ni yao. Mbona wasikuje peupe, wakuja hapa juu wanahubiri amani?
Sasa tutazika wapi? Sasa yeye mwenye anasema tusike hapa, si atupee hata kwake tuende tusike.
Tulifululiza hadi katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Kisii. Hapa hali si hali. Majokofu hapa yanaweza kuhifadhi miili 72 tu, ila kwa sasa yanasitiri zaidi ya miili 131.
We need them to assist us in removing quick bodies for burial so that the space should be maintained in and tunaweza kuweka mahali kuwa clean for the others like us who are there and you.
Gavana wa Kisii Simba Arati akitoa wito kwa mahakama na Wizara ya Ardhi kuingilia kati suala hilo.
What you saw in the mortuary is a sorry state of things. People that have been in mortuary, bodies have been in mortuary for over a year, and simply because of the cases which have not been finalized from courts. Therefore, it's our submission. I would want to ask the judiciary, especially the issues of court cases which have people who have died, why can't they expedite it?
Wenyewe wanakuja wanalipa deposit kwa gari, inafika wakati ya wananunua sanduku, wananunua manguo, dressing inafanywa, saa zile mwili inatoka tu hivi, kotoda ndio hii, unasababisha mwili.
Hapa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Kisii hali inaendelea kuwa mbaya hata zaidi, kwani mpaka sasa jumla ya miili 21 ingali kuchukuliwa na wapendwa wao, wito ukizidi kutolewa kwa serikali kuingilia kati swala hili ili familia zilizoathirika ziweze kupumzisha wapendwa wao. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen,